Mambo, karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu mke wa Alikiba, Bibi Amina Rikeshi. Taarifa ambazo zimeendelea kuenea katika mitandao ya kijamii, inadaiwa kwamba Bibi Amina amerejea tena mahakamani kwa ajili ya kwenda kudai talaka. Kama unakumbuka, mwanzoni mwa mwaka huu 2022 zilitoka taarifa kwamba Amina ameenda mahakamani kudai talaka, anahitaji kuachana na mume wake, na tulifahamishwa kwamba alienda katika mahakama ya kadhi huko jijini Mombasa nchini Kenya. Na baada ya hapo Ali alipoulizwa, alikuwa anatoa majibu fulani ambayo kama hayaeleweki, lakini mwisho siku wakaja wakaonekana pamoja kwenye kumbukizi ya kuzaliwa ya mtoto wao yule wa pili ambaye anafahamika kwa jina la Kamran. Sasa baada ya pale ikaonekana Ali ameenda Kenya na lile vuguvugu kama vile likawa limezimwa. Tukaja tukamuona Amina pia akisupport ile albamu ya Alikiba, alafu pia tukamuona ameweza kurejea nchini Tanzania. Lakini kumbe mambo yalikuwa hayajakaa sawa kwa 100%. Sasa Amina amerejea tena, anahitaji kuachana na Alikiba. Kinachoonekana na kinachodaiwa kama ndo chanzo ni ule mwendelezo wa Ali kutokuwa mwaminifu, kwa sababu huko nyuma imewahi kuripotiwa kwamba Ali alikuwa sio mwaminifu kwenye ndoa, lakini pia ukilinganisha na familia ya Ali, namna ambavyo alikuwa akimfanyia Amina mazingzong mengi, familia imejazana pale nyumbani, nini vitu kama hivyo ambavyo vilitokea muda mrefu, lakini vimekuja kuonekana kama ni mwendelezo. Na Amina amekuwa ni mtu ambaye wanasema ana wivu sana kwa mume wake. Ingawa jamani, wivu ni muhimu, kama mtu umpendi huwezi kumuonea wivu. Anampenda mume wake ndio maana anamuonea wivu. Lakini sasa hichi ambacho kinaendelea kimekuwa kizito tena mara nyingine. Ukipita katika Instagram page ya mtoto wa Alikiba yule Kian, utaona posti zote zimefutwa alizokuwa akimposti baba yake nini. Inaonekana Amina amefikia hatua mpaka kufuta picha kabisa kwenye peji ya watoto wake. Lakini pia hata katika Instagram page yake ameondoa picha ambazo leo kupiga na Alikiba, zote zimeondoka. Amebakiza posti zake chache sana, hata 10 hazifiki. Kwa hiyo ukilinganisha haya maneno ambayo ameendelea kusemwa katika mitandao na namna ambavyo peji yake imekuwa sasa hivi, unaona labda panaweza pakawa pana ukweli au kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa taarifa tulipatiwa na Mbea Juma Lokole, yalileta kwa mfumo wa kodi, lakini moja kwa moja kama ambavyo nijua wafungua kodi wapo mapema sana. Kuna kitu kikisoma tu unakielewa kwamba hapa ni nani ambaye anazungumziwa. Juma aliandika kwa mfumo huu, wacha nikusomee. Juma alipost kwa kuandika kwamba wambea mkuje huku kikao cha kusikitisha. Afu akasema kwamba kaka msanii, si mnakumbuka aliitwa kizimbani na wenye nchi kwa nia ya kutaka kugawana mali na dada wa jirani? Mpaka natetemeka. Basi kaka msanii alienda mpaka kwa wazazi wa mkewe na kujifaragusha na mambo yakakaa sawa. Wambea wakafunga safari kwa dada jirani wakafunguliwa mbwa. Kama unakumbuka, baada ya vuguvugu kuwa zito na Alikiba alipoonekana kwenda kule Kenya kuyamaliza ICU, Juma Lokole, Kwisa Mzee Mkavu pamoja na Maimartha waliendaga kule Kenya. Nasikia walifunguliwa mbwa wakafukuzwa kweli kweli, hawakuweza kupata taarifa, ndio maana akaandika hivyo. Juma akaendelea kuandika kwamba basi bwana, wambea wenzangu, dada yetu kafufua tena kilinge upya. Unaambiwa dada alipeleka mashtaka tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2022. Dada anataka ndoa ivunjike. Mimi sipendi mambo ya ndoa kuvunjika jamani. Dada analalamika kaka msanii hajakuwa akihusika inavyostahili kwenye ndoa yake. Kwa kifupi, agharamii malezi ya watoto. Mnaambiwa dada jirani kaenda kizimbani kusema kaka msanii kamtelekeza na kumpa msongo wa mawazo. Dada jirani hataki kurejea kwa kaka tena, huku akikiomba kizimba kusambaratisha uhusiano wao ambao alisema hauwezi kutatulika kamwe. Na pia ameomba kizimba kuzuia mwingiliano wa kesi hii na wanahabari. Kwa hiyo hata waandishi wakienda hawatopata chochote. Kwa hiyo ndo kwa mujibu wa Juma alichokiandika. Kaendelea kuandika kwamba kaka msanii kashikika Kinondoni makaburini, na Suni Kimada aliyefunguliwa shisha Kinondoni anahamia kitongojini kwake kwenye mabata na baa nyingi mjini. Kaka msanii kakolea kwa Kimada wa Kinondoni. Haya, dada jirani anataka kulipwa kiasi cha shilingi milioni 5 kila mwezi. Haya, itaneni wa Mbeya, Tupitishe buku la mchango kwamba tumchangie kaka jamani milioni 5 kwa mwezi. Kipindi kile ilidaiwa kwamba Amina amedai awe analipwa milioni 4 kila mwezi. Sasa hivi imefikia milioni 5. Tetesi sasa na taarifa ambazo sijazithibitisha, ila ni taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao kwamba Ali amekuwa ana mwanamke mwingine, kwa mujibu wa hii kodi ilivyoandikwa kwamba ana mwanamke mwingine Kinondoni, so amekolea huko na sijui kamfungulia nini, na inasemekana eti soon atahamia nyumbani kwa Ali Tabata. Tabata ndio sehemu yenye mabaa mengi pamoja na mabata, kwa Ali aliamua kuiweka kwenye mfumo wa kodi. Na anasema Amina ameomba hata waandishi wakienda mahakamani wasipewe hii taarifa. Kama unakumbuka, kwa mara ya kwanza baada ya Amina kwenda kufungua kesi kwenye mahakama ya kadhi, taarifa tuliipata katika mmoja ya blog huko nchini Kenya. Kwa hiyo sasa hivi hata hizo blog Kenya yakienda hayatopewa taarifa. Amina ameomba faragha katika kesi yake. Lakini sasa jamani, dunia ya leo unaweza kukuta hapo mahakamani kuna mtu alimuona tayari ameshaleta habari. Kwa hiyo siri imekuwa sio siri tena, tayari habari zimeshatufikia. Na kwa mujibu wa Juma anasema moja kati ya kitu ambacho kimempeleka Amina mahakamani, anadai kwamba kaka msanii amekuwa hahudumii watoto, kwamba amemtelekeza na watoto na amemsababishia msongo wa mawazo, kwa hiyo anatakiwa amlipe fedha, jambo ambalo limezungumzwa sana kwenye mitandao na hata watu wengi walikuwa wakikomenti tofauti na kusema kwamba da, huyu dada ni kama vile anamkomesha sana Ali. Lakini Ali yeye alishawahi kukiri ndoa yake msitarajie kama itavunjika. Anampenda mke wake na amekuwa akimwomba Mwenyezi Mungu ndoa yake ikae sawa. Na unajua jambo la kumwombea mtu ndoa yake kuvunjika sio jambo zuri. Yaani kwa nini ukamwombea mwenzako ndoa yake kuvunjika? Kwa sababu ndoa ni jambo la baraka, limeunganishwa na Mwenyezi Mungu na tayari wana watoto wawili ndani ya ndoa. Kwa nini watu wakaombea ndoa yao kuvunjika? Kama ni mambo ambayo yanaweza kusovika, basi watu ni kukaa na kusolve. Lakini last time ilionekana kwamba Ali alienda nyumbani kwa Amina, wakayaweka sawa, mambo yakaweza kurejea kuwa sawa. Sasa sijui ni kitu gani kingine ambacho kimetokea. Inasemekana kwamba Amina amerejea tena mahakamani. Inasemekana lakini kwamba Amina amerejea tena mahakamani. Wacha tuone itakuwaje, lakini ndoa ya Ali na Amina imekuwa ni ndoa yenye mavuguvugu mengi. Mwanzoni kabisa, hata kabla miaka miwili haijafika, tukaona kwamba Amina amerudi kwao na vichambo vikawa vingi, na wifi yake Zabibu wakachambana kwenye mitandao pamoja na yule aliyekuwa mke wa Abdukiba ambaye sasa hivi inadaiwa ni mzazi mwenza wa Mbosso. Maneno yalikuwa mengi sana kwelikweli, wakachamba kwamba mawifi wana tabia mbaya, mara wengine wakaanza kushikana uchawi, mara wakaanza kusema mama mkwe amekuwa akileta wanawake kwa mtoto wake. Na Ali aliwahi kuitolea ufafanuzi kwamba ilikuwa ni baadhi ya mtoto wake yule Unju, yule mkubwa yule Samiri. Kwa hiyo mama yake Samiri alikuwepo Tanzania, kwa akaja pale nyumbani kusherehekea pamoja na mtoto wake. Ndio ikaonekana eti kwamba mama Alikiba amekuwa akimletea Ali maex zake pale nyumbani, ndio sababu ya Amina vuguvugu kuanzia kipindi hicho. Mara ikadaiwa familia imekuwa kubwa. Kipindi hicho hadi hawa wasanii ambao walitoka kwa Alikiba wakaenda kwa Konde walikuwa bado wako pale. Kwa hiyo ikaonekana familia ni kubwa, Amina anashindwa kujiachia na mume wake, anakuwa bize kulea familia ya mwanaume. Kwa hiyo ilisemekanaga hivyo kipindi cha nyuma. Yakaja yakaisha na Alikiba akawa sawa na mke wake mpaka tumeona wakabahatika kuongeza mtoto mwingine wa pili. Lakini bado vuguvugu limeendelea kuwepo. Wanasema wagomba nao ndio wapata nao. Sisi tunamwombea heri Ali, ndoa yake iweze kudumu. Ni moja kati ya watu ambao watu wengi sana walifurahishwa Ali alipofunga ndoa kutokana na namna ambavyo amekuwa akijiheshimu, hana skendo chafu, ingawa watu wamekuwa wakisema mnasemaga hana skendo chafu, yani huyo ndoa chini chini sijui nini nini, unajua zile stories za waja. Lakini kubwa zaidi ni kumwombea heri, na kama kweli ile vuguvugu lipo, basi Mwenyezi Mungu akajalie liweze kuisha na ndoa yao iweze kustahimili vizuri, iweze kustawi. Sisi tunawapenda jamani, wamebahatika kupata watoto wawili wazuri wa kiume. Kwa nini leo tena waishie njiani wakati tunataraji watapata wengine wa kike mpaka waone wajukuu zao wakiwa pamoja? Kwa hiyo Ali, sisi tunakuombea kila la heri, na kama ni story tu za mitandaoni, basi Mwenyezi Mungu akaepushie mbali story hizo.